Ngojeni.
Aya, ngojea kwanza.
Inatakana uintroduce wanafanya nini.
Okay. Ngojeni kwanza, ngojeni pamoja. Mbele yenu.
Ngoja.
Before you are the Victors class, ready to present to you one of the memory verses they have always learned ever since they came to that class. That is Proverbs 22, verse 6. Enjoy as you see them present this. Start. Huku ni wasichana, huko ni wavulana. Nataka tuone umahiri wao wa kupanga hii mstari.
Haya, tunataka tuone namba 1 ni nani? Oh, girls namba 2, fanyeni haraka haraka, boys. Boys, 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 boys.
Wacha tuone boys leo ni kama watatuongoza.
Kama wanawashinda girls.
Eh? Boys, eh? Eh?
Girls, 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 girls,
Haya, wapigie wasichana makofi. Wasichana wamewin. Wasichana, kweli. Kweli. Mmoja amekuwa ametengeneza wamewin tena ametoa hapo anasema turn it from. Sasa hao wamekosea. Hii yao imekukosea. Turn from it, change there. Change hapo, acha tuone boys. Proverbs 26 verse 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it. Boys wamewin kwa sababu girls wamefanya mchezo. Pigieni boys makofi wanapopita, wanaketi pamoja. Wapigieni makofi wote wanapoenda kukaa, wamejaribu. Haya, kila mmoja asema train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it. Proverbs 26 verse 6. Proverbs 22 verse 6. Aya, hiyo ilikuwa inatufungulia tu kipindi cha memory verses. Kwa hivyo watoto wetu ambao wana memory verses wanakuja mbele sasa. Tunaanza na wale wa memory verse moja, tutaenda kwa tatu, tutaenda kwa tano na tutamalizia na memory chapter. Wote mkuje hapa mbele. Wale wa memory verses, kuja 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 kupanga hapa. Memory verses mnaharakisha haraka. Memory verse hapa tunafanyia tu hapa chini, kateni